Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video ya leo, kwenye vipindi vyetu vya ladha ya Africa, episode ya 3, nitawaonyesha mapishi ya mikate ya Kimorocco, yani msemmen. Kwa hiyo endelea kutizama video hii ili uweze kuyafahamu mapishi haya vizuri. Kwa hiyo utaanza kwa kuweka unga wa ngano vikombe 3 kwenye bakuli, pia utaweka vikombe 3 vya unga wa semolina. Nitawaonyesha hiyo pakti ya unga wa semolina inavyokaa na unaweza ukaupata supermarket. Kwa hiyo unga wenyewe ndio kama hivi, unaweza ukapata supermarket. Kama uko Mombasa unaweza ukapata A1 na supermarket nyingine pia nadhani unaweza ukapata. Pia utaweka kijiko kidogo cha chumvi na utaweka kijiko kikubwa cha sukari, kisha utaweka maji ya kawaida. Utaweka maji hapo, nilitumia tu maji ya kawaida, sio ya moto wala sio ya baridi. Kisha utaendelea kukanda unga wako kama hivi mpaka unga ushikane vizuri. Kwa hiyo utakanda unga wako kama hivi mpaka uone unga haushiki mikono, umekandika vizuri, na unaweza ukaukanda kwa kama dakika 10 hivi ili ukandike vizuri sana. Na baada ya hapo utautengeneza unga wako vizuri kama hivi na utaupaka mafuta, kisha utautatia na mfuko wa lailoni. Kwa hiyo utaupaka mafuta ya kupikia kama hivi, kisha utauweka kwenye mfuko wa nailoni na utauacha unga wako ukae kwa kama dakika 20 hivi, dakika 15 mpaka dakika 20. Kwa kama mnavyoona hapo. Na ukiutatia unga wako kwenye mfuko wa nailoni kama hivi, basi unga unakuwa unazidi kulainika. Kwa hiyo utautatia vizuri unga wako hivi, kisha utauweka uache kwa kama dakika 15 mpaka dakika 20. Na baada ya hapo utaanza kutengeneza vidonge. Kama mnavyoona hapo, unga umezidi kulainika, alafu unavutana kama hivyo. Kwa hiyo utatengeneza vidonge, na kwa kiasi hiki cha unga utapata vidonge 8. Kwa hiyo uhakikishe mikate yako haiwi, vidonge vyako haviwi vikubwa sana au vidogo sana. Na utapaka sehemu yako ya kuweka vidonge hivyo, utaipaka vizuri mafuta, kisha utatengeneza vidonge vyako. Na kama utavipima vidonge hivi, basi kidonge kimoja kitakuwa kama 130 grams, 125 grams mpaka 130 grams. Kwa hiyo utaendelea kutengeneza mpaka unga wote uishe na umalize vidonge vyote. Na baada ya hapo utavipanga tena vidonge mafuta juu na utavifunika uviache tena kwa kama dakika 10 hivi. Kwa hiyo utavipaka mafuta ya kupikia vizuri kama hivi, na kisha utavifunika tena. Unaweza ukatumia mfuko wa nailoni kama hivi, ama unaweza ukatumia tu kitambara. Na baada ya hapo utapaka sehemu yako ya kusukumia mafuta, kisha utachukua kidonge kimoja na ukitandaze na mkono kama hivi. Kwa hiyo utakitandaza mpaka kiwe chembamba kabisa kiasi cha kuwa unaweza ukaona chini. Kwa hiyo utakitandaza vizuri kama hivi. Na baada ya hapo, baada ya kutandazika vizuri kabisa, utaweka siagi, utapaka siagi, na kisha utachukua baking powder. Baking powder kijiko kimoja kidogo utaweka kwenye unga wa semolina na utanyunyizia huu unga juu ya huo unga wako ulioutandaza. Kwa hiyo utanyunyizia kama hivi, kisha utaanza kukunja kama mnavyoona. Na utaweka pembeni uendelee na vidonge vyote mpaka vidonge vyote viishe. Kisha utachukua ile kidonge kimoja ukitandaze na mkono kama hivi, na utapaka chuma chako mafuta, na kikishika moto vizuri utaweka mkate wako, na uhakikishe moto ni wa kiasi, sio mdogo sana lakini pia si mkubwa sana. Utapika kwa moto wa kiasi. Utaweka mkate wako kama hivyo, kisha utaupika mpaka ushike rangi nzuri. Kwa hiyo utaugeuza upande wa pili baada ya kukauka vile, utageuza upande wa pili, kisha utapaka tena mafuta ili mkate wako usiwe mkavu. Kwa hiyo utapaka mafuta na utaendelea kuupika mpaka mkate wako uwe tayari kabisa. Kama mnavyouona mkate huo. Na baada ya hapo mkate uko tayari. Kwa hiyo utautoa kwenye chuma Tayari kuandaliwa. Na unaweza ukaandaa mkate huu kwa asali kama mlivyoona hapo mwanzoni. Unaweza ukaandaa mkate huu kwa asali na chai ya rangi ambayo kwamba umeiweka viungo vizuri, imekolea viungo vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, mpaka wakati mwingine, kwaherini. Na unaweza ukatuambia kwenye comment section ni nchi gani nyingine ungependa tufanyie chakula chake.